Mambo yanazidi kuchemka baina ya Zuchu pamoja na management ya Chan kuhusu malipo ambayo wasanii walifaa kulipwa baada ya kuperform pale. So tuliona Zuchu aliweza kuperform kwenye game ya mwisho ambayo ilikuwa inafanyika hapa Nairobi, Kenya, na walichaguliwa wasanii watatu kutoka Uganda, alikuwa Eddie Kenzo, huku Kenya alikuwa Savara, pamoja na Tanzania alikuwa ni Zuchu. So inaaminika kwamba mpaka sasa hivi wasanii hao hawajaweza kulipwa chochote. So Zuchu ameenda kwenye Instagram account yake na kuweza kucomplain, akaandika barua ingine ndefu sana kumaanisha kwamba timu yake imejaribu kuongea na timu ya Chan ambayo ilikuwa imesimamia malipo, lakini mpaka sasa hivi miezi inaenda na hawajaweza kupata malipo yao. So Zuchu ameandika barua akisema kwamba show aliyeipiga tarehe 30 Agosti mwaka wa 2025 hawajaweza kulipwa mpaka sasa hivi, na hiyo ni moja ya mambo ambayo inamkatisha tamaa kama msanii ambaye anatoka chini, anajaribu kupambana kuweza kuhakikisha kwamba ndoto zake zimeweza kutimia. So watu wengi wamekuja pale kutoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba Zuchu anafaa awe patient kwa sababu kuna uwezekano Chan wanaendelea kufanya payment polepole kwa watu because ilikuwa ni show ambayo ni kubwa, ilishika Afrika nzima na kadhalika. So tumeona wasanii wengi waliweza kuperform, hata Rayvanny aliperform kwenye show ya kufungua na wasanii wengine na wengine kama Mbosso na wengineo. So tujui kama wasanii wengine nao washalipwa, ni Zuchu peke yake hajalipa, because Zuchu mwenyewe ndiye amekuja akaweza kufile complaint. Now we don't know kama kuna wasanii wengine pia ambao pengine wanaendelea kufuatilia malipo yao ama wengine washalipwa na Zuchu ndiye ameweza kubaki. So Zuchu anazidi kuzua gumzo pale kwenye mitandao ya kijamii akizidi kuweka complaint yake, na we believe kwamba complaint yake itasikika, na tuko sure kwamba Chan ni organization kubwa ambayo haiwezi mnyima msanii mdogo pesa akiperform, okay? Pamoja na hiyo show, watu wenye walipiga show pale, although hata kama mtu wengi hawakupata fedha, lakini hiyo platform ilikuwa platform kubwa. Msanii kama Savara niko sure aliweza kupata jina pale kwa sababu ilikuwa inauochiwa na dunia nzima. Msanii kama Eddie Kenzo ako na platform kubwa, lakini amepotea sana kimuziki. Tuko sure kwamba hiyo show iliweza kumfufua na watu wakaweza kumkumbuka kwamba kuna Eddie Kenzo. Lakini upande wa Zuchu, Zuchu ni msanii ambaye amekuwa kwa market na amekuwa akifanya vizuri sana. So hiyo game ya Chan huwezi sema kwamba imemuongezea platform ama nini, although yes lazima imemuongezea, lakini sio kiwango kikubwa kama Savara pamoja na Eddie Kenzo. Sijui maoni yako ni yapi, unaweza ukaniacha kwenye sehemu ya comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.